Habari za leo. Sherehe za Idi zimefana, zimefanyika na nadhani zitaisha salama. Niwapongeze wenzangu au wenzetu Waislamu ambao mmeweza kuiandaa sherehe hii kitaifa ikafanyika vizuri kwa kumkaribisha mgeni rasmi rais wetu Mama Samia. Lakini ninalo neno kwa ajili ya mama yangu huyu Mama Samia. Hotuba yake ilikuwa nzuri, akijibu baadhi ya hoja zilizotolewa pale kupitia kwa mashehe. Baada ya kujibu hoja zao vizuri kama walivyotegemea, labda kuna neno ambalo pia alilisema au mama ulilisema. Neno hilo ni zuri la tahadhari ya kitaifa kwamba hautavumiliana, hautakubali mtu yeyote, watu wowote watakaojaribisha kuingiza au kuonekana wakiwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Nasema hivyo, sinukuu maneno uliyoyasema sana, ila nasema ulichokisema ni kitu cha namna hiyo. Kitu kizuri sana, nimependa na bila shaka wengi tumelipenda neno hilo. Lakini nikajiuliza swali, hilo neno, hilo tamko ulilolisema mama au alilosema mama, pamoja na kwamba ni zuri au lilikuwa zuri, lakini swali ni hili nilojiuliza, huyu bwana Amos Makalla, huyu bwana Amos Makalla, maneno aliyoyasema, kimsingi yale maneno hayakuwa kwamba yalienda direct kwa wapinzani wake. Yale maneno yalikuwa ni maneno ya kutugawa Watanzania. Si mnayakumbuka? Si mnayakumbuka mnaoniangalia? Amos Makalla maneno aliyoyasema yalikuwa maneno machafu sana, ambayo tayari yalikuwa ni maneno yenye viashiria vya kusababisha uvunjifu wa amani, si kwa wapinzani wake, ila ni kwa Watanzania. Sasa mama, mbona hatujaona tamko lako? Mbona hatujaona au kusikia maelekezo yako juu ya huyu Amos Makalla kutokana na haya maneno aliyoyasema? Mama bwana. Mama hapo, mama hapo, mama unataka kuleta sasa mambo mengine. Neno umelisema jana vizuri kwamba hautavumiliana na watu wa namna hiyo. Tulitarajia sana, tunatarajia sana huyu Amos Makalla ulipaswa kutamka neno, tulipaswa kuona hatua ambayo imechukuliwa dhidi yake, hata tamko tena kutoka kwako wewe, kama ulivyosimama ukasema kwenye sherehe ya Idi, ulipaswa pia kusimama, mama wa taifa, mama wa taifa wewe, ulipaswa kusimama tena ukasema, ukakemea neno la namna hiyo. Ungesimama ukasema kama mwenyekiti wa chama, ukasimama ukasema kama rais wa nchi, ukasimama ukasema, ukakemea kitu cha namna hiyo, basi hakuna yeyote anayeweza kufyata mkia, hakuna yeyote anayeweza kufuata maneno ya namna hiyo, hakuna yeyote anayeweza kurudia, au ni kutoka kwenye chama chako au ni kutoka kwenye chama kingine, hakuna anayeweza kurudia. Sasa unapotamka hilo neno jana ukalitamka vizuri, tumeliona, tumelisikia.
Kitu tunajiuliza, mbona hakusema kwa Amos Makalla? Maneno yalikuwa ni machafu, yalikuwa ni mabaya, kwamba wapinzani sijui Chadema sijui vitu gani. Mimi ni mtumishi wa Mungu hapa, nasema kwa mtazamo wa kichungaji, sijui kafikiri nalalia upande wote. No, mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini mtumishi wa Mungu mwenye upeo pia naona. Sijui kafikiri. Basi sasa anasimama anasema Chadema wana mpango wa kununua virusi vya Mpox na Ebola wavisambaze katika nchi nzima. Unafikiri yale maneno yalikuwa ni ya uchonganishi wa chama? Yalikuwa ya basi yalikuwa ni yaliwaudhi basi wapinzani wake tu? Hapana. Yale maneno yalituudhi wengi wa Tanzania. Hatukuyaelewa, hatukuyapenda. Ni maneno machafu ya kuligawa taifa, maneno machafu ya kutugawa Watanzania, wazalendo wa Tanzania. Yalikuwa maneno machafu. Hata kama Yesu wanasiasa mnajua, hata kama mtayafutafuta, mmeshafutafuta, mmeshaleta vitu hoja zingine, mmeshafutafuta, mmeshafutafuta, lakini yalisemwa, yamesemwa bado kwenye akili za wa Tanzania. Kwa hiyo mama, tunakuomba tafadhali, tunakuomba tafadhali, tunakuomba tafadhali, ninakuomba tafadhali, tafadhali nakuomba. Tamko lako la jana lilikuwa zuri kwenye Idi, lakini linakuwa na dosari za namna hiyo kwamba unatamka tu wakati watu wameshaanza viashiria vya namna hiyo, unaona unaacha alafu unatamka neno tu. Mama, hapana. Hapana. Taifa hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika kwa mambo ya namna hiyo. Itatupa watu wa Tanzania watapata hisia kwamba kama huyu alisema neno wakamwacha, basi kumbe lingesemwa na upande mwingine huyu angechukuliwa hatua. Utafikiri hivyo, watu watafikiri hivyo. Sasa tusirudi kwenye ukoloni mambo leo. Watanzania, tusirudi kwenye ukoloni mambo leo. Okay, of course ukoloni mambo leo tayari uko kazini. Tulishaingia kwenye ukoloni mambo leo, ndio sawa, lakini basi nadhani tusiupe nguvu sana ukoloni mambo leo. Tusiupe nguvu sana ukoloni mambo leo. Hivi mama, una habari kwamba okay, Watanzania sisi tuko wamoja. Yaani Watanzania tuko wamoja. Ila nyie ndo mnatakaka kututenga. Yaani Watanzania tuko wamoja. Na hiyo ni huruka na ni karama na ni kipawa cha Mungu alichotupa. Watanzania tuko wamoja, pamoja na kwamba tuna makabila mengi. Naona Tanzania yetu hii tuna itikadi mbalimbali za kidini na kadhalika. Lakini tuko wamoja. Kwenye jamii zetu huko, kwenye vijiji vyetu huko, labda sasa siwezi kujua nyie mijini mnaishije, lakini hata mjini Watanzania kwa ujumla wake wako kitu kimoja. Hebu angalia misiba inapotokea, misiba inapotokea, msiba unapotokea mtu ambaye hamna mahusiano hivi na hivi au hebu angalia umoja wa Tanzania. Angalia umoja wa Tanzania. Angalia jambo linapotokea kwa Mtanzania mwenzetu, au ndani ya nchi au nje ya nchi. Angalia. Kwa Watanzania tuko kimoja, tuko watu, tuna umoja. Ila nyinyi wanasiasa, nyinyi wanasiasa, nyinyi wanasiasa ndio mnaojitahidi kuleta divide and rule, kuingiza divide and rule, watenge ili uweze kuwatawala. Sasa hiyo ni mifumo ya kikoloni. Mifumo ya kikoloni bwana itatuletea shida Tanzania. Ila Watanzania tuko kimoja, tuko wamoja, tuna umoja, tuna mshikamano, tuna upendo. Unaona? Habari za vurugu vurugu hatuzijui. Sasa mnapoingiza kauli za namna hiyo ambazo hazina naona mtakuwa mnatuletea hisia mbaya. Asante. Mungu ibariki Tanzania. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akubariki mama. Tunakuombea sana. Lakini Lakini hebu tusaidie, usiwe na mazingira ya kututenga, yaani usiwe na bias, usiwe na bias, usiwe na bias. Wewe ni mama wote, mama wa Tanzania wote. Sasa ukiwa na ka bias kana namna hiyo, tutaogopa, tutaumia mama, tutaogopa, tutaumia. Na kuombea Mungu akubariki sana. Asante.